Tumeona ni vyema hawa watoto kutatua hizi changamoto za haraka ambazo ni uniform, madaftari na viatu. Hizi zingine tutaendelea kuzitatua. Kwa hiyo tunatamani kuwashirikisha kama wadau wetu, kama marafiki wetu. Peke yetu tunaona hatuwezi. Mwaka 2022 mpaka 25 tulikuwa tunatenga bajeti ya milioni 8,500,000 kila mwaka kwa ajili ya kuhudumia hili kundi la watoto yatima na watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, kwa sababu tulikuwa na watoto 300 peke yake. Lakini kwa mwaka huu kuna ongezeko la watoto wengine 200 karibu na sita. Kwa maana yake tunakwenda kuhudumia watoto karibu 506. Maana yake bajeti yetu kwa mwaka 2026 kutoka milioni 8 mpaka laki tano, sasa ni bajeti yetu inakwenda kuwa milioni 15. Tayari tuna upungufu wa milioni 6,500,000. Tunaendelea kupambana kutumia wadau wetu mbalimbali, lakini kipekee tunamshukuru mlezi wetu wa shirika. Mwaka 2025 tuliweza kumteua Dr. Lufunjo kuwa mlezi wetu wa shirika, na hii ni kwa sababu ya moyo wake wa kujitolea katika jamii, na amekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha hili kundi linafika hapa la watoto na linapata wanapokuwa. Kwa hiyo tunamshukuru, lakini pia kuna wakati na yeye mambo yanakuwa amemzidia sasa. Sasa akimzidia na sisi tunamwambia baba, wewe ndio mlezi. Lakini tunasema okay, tuna marafiki ambao tutashirikiana nao. Tunaamini tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Uwepo wenu tu hapa kwetu inatutia moyo. Nafikiri hata watoto walioko hapa inawatia moyo, kwa sababu huwa tunaendaga shule tunawaambiaga tu kwamba watoto, utasoma, utakuwa sawa, utapata mahitaji. Wakati mwingine tunakuwa hata shilingi 100 hatuna. Yaani hata hiyo daftari hatuna la kumpa, lakini unamwambia okay, mwalimu, mimi nitakuletea daftari, nitakuletea uniform. Unatembea njiani nasema da, sijui nitapata wapi hela, nimetamka tu kule. Lakini Mungu amekuwa wa miujiza zaidi. Ukitamka unafika mtaani, ukimpigia afisa elimu naomba daftari mbili anakupa. Ukimpigia rafiki yako mwingine mwambie naomba uniform anakupa. Hivyo tumekuwa tukiishi hivyo na kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo ninaombeni tushirikiane pia kwa hawa watoto wapya wa mwaka 2006 ambao tumewajoin, muweze kutunga mkono ili walau waweze kupata mahitaji yao ya shule.